Ndugu zangu, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Tunaendelea na ziara ya kutembelea wawekezaji na miradi mbalimbali ndani ya wilaya ya Kisarawe. Leo tupo kata ya Msimbu, kijiji cha Msimbu. Nimemtembelea ndugu yangu Mkongoma General Supplier, ambayo yeye ana kiwanda cha kutengeneza chaki nchini Tanzania.
Mkongoma.
Ni kiwanda kikubwa chenye chaki bora kabisa ndani na nje ya nchi. Kama mnavyoona hapa, hizi tayari zimeisha kuwa packed hapa pa Kisarawe, nje kidogo ya Kisarawe, na nyuma yetu ni gari, mzigo umeshapakiwa unaondoka kwenda bandarini na nyingine kusambazwa nje na ndani ya nchi. Naomba niendelee kuwasisitiza wale wote wenye shule binafsi na shule private pamoja na vyuo vikuu ambao mnatumia chaki, usiache kuchukua chaki zako kutoka Kisarawe Mkongoma General Supplier Limited, ambayo tunaitwa Continental White Chalk 100%. Ni chaki bora kabisa zenye ubora wa viwango vya TBS.
Isiyokuwa na vumbi.
Nikupongeze sana kakangu, hongera sana sana, fanya kazi.
Amina. Nashukuru sana kaka. Amina kaka.
Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan ametuelekeza sisi wasaidizi wake kutembelea wawekezaji wote walioko kwenye wilaya zetu na hasa wawekezaji wazawa, kuona changamoto mlizonazo, kukaa na kujadili kuona namna gani tunakusaidia. Mimi nikupongeze kwanza, wewe ni mlipa kodi mzalendo, lakini la pili unashiriki maendeleo ya serikali kwa 100%. La tatu na mahusiano mazuri. Jambo kubwa na zuri, wafanyakazi wote hapa ni wazawa, wengine wamechukua Kisarawe. Ndio maana leo tumevutiwa kuja kukutembelea kuona changamoto gani ulizonazo. Lakini pili niwapongeze TANESCO kwa kuletea umeme, na umeniambia umeme hawana changamoto.
Ndio.
Na mimi nataka nikuombe na kukushauri, ukipata changamoto yoyote nipigie simu, pigie wajumbe yoyote wa kamati ya ulinzi na usalama. Kuna mtendaji wetu wa kijiji Zuhura, chama kipo, afisa tarafa yupo, dasi yupo, mkurugenzi wa halmashauri yupo, ana vikao leo na wageni, ndio maana sijaja naye, lakini nitamwelekeza afisa biashara kuwa anatembelea mara kwa mara. Fanya kazi, wajibika. Na nimeona unajengwa pale nje kubwa kabisa, kiwanda kingine unaongeza, na mimi nakuombea jenga haraka haraka ili ukipanue uweze kupata uongeze watumishi wengi sana.
Kweli. Kweli.
Nimevutiwa na uzalishaji wako wa kiwanda, lakini ubora wa chaki nzuri sana kutoka Kisarawe.
Asante. Kweli.
Na mimi ndugu zangu, njooni mchukue chaki kutoka Kisarawe. Ndio maana nawaambia Kisarawe ni level nyingine, tuko vizuri. Tutaendelea kuonyesha mambo mazuri yaliyoko Kisarawe na nini kinapatikana Kisarawe, na sehemu pekee ya kuwekeza ambayo mazingira mazuri, maji yapo, umeme upo. Sasa na kutoka hapa kwenda airport ni almost kilomita 30.
Kweli.
Kutoka hapa kwenda bandarini karibia kilomita 40. Sasa kwa nini unachukua mzigo unaenda airport, unachukua mzigo unaenda bandari? Na sisi Kisarawe tuna SGR, tuna reli tatu. Tuna reli ya kati, reli ya Tazara na SGR. Kwa hiyo hata ukichukua mzigo kupeleka kwenye usafirishaji ni rahisi sana. Ndio maana nasema wekeza Kisarawe upate maendeleo. Tafuta pesa mpaka magari yakikuona yanakimbia barabarani.
Amina.
Hongera sana bana.
Amina brother.
Hongera sana kaka.
Asante sana kaka.
Mungu akubariki sana.
Asante brother.
Na mimi nitanunua leo chaki kidogo kwa ajili ya kuandikia notice board yangu.
Nashukuru mheshimiwa.
Mungu akubariki sana.
Asante brother.
Asante.
Asante.